Mimi Harmonize kweli kumuona nishamuonaga, lakini sija kumuona live hivi karibu naye. Ndo mara yangu ya kwanza nilivyomuona. Kwanza yeye ndo kwanza alistuka alivyoniona.
Sema kweli.
Tuka akasema yo msee nilikuwa namuona ona tu kwenye mtandao, kumbe kweli kafanana na Mondi. Na nilivyoshuti nao mimi sikujua kama atafanya kwa ubaya au amzungumzie Mondi vibaya.
Mtazamaji wa Bongo Touch, as usual waga tunafanya zile story ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii. And of course my name is JS and always waga niko hapa kukuletea zile ambazo zinakuwa kali sana. Niko na jamaa ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz, always wanamuita Pacha Mondi, au sio? Lakini tumemuona kwenye video ya Harmonize. So niko naye hapa kupiga naye story mingi sana, na wewe pia nafikiri utakuwa na comment, una chochote cha kusema kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kwenye video ya Harmonize ambayo imesimama kama Ushamba. Niko naye hapa, tutazungumza naye. Kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. Pacha wa Mondi. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bana, kwa sasa tunaona mambo yamezidi kuwa matamu sana kwenye mitandao ya kijamii, unaonekana sana.
Namshukuru Mungu.
Okay. Watu wamekuona kwenye video ya Harmonize na ndio kitu ambacho kiukweli kwa sasa kila mtu anakizungumzia kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Kwanza tuambie ilikuwaje rahisi wewe kutafutwa na Harmonize?
Mimi kuna siku ambao nilikuwa zangu nimetulia nyumbani, ilikuwa mida usiku saa 4 saa 5. Nikaona jamaa akanirushia SMS kupitia Insta. Oh, na shida na wewe bana, nisaidie namba yako. Mimi ni manager, nafanya kazi ndogo ndogo lakini na wasanii wangu waga naimba. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya namba yako. Nikamrushia namba tukaongea naye, akaniambia kwa hivyo nimepata namba yako, nilikuwa nataka siku moja uje kwenye na mziki wangu nataka nitoe mpya, lakini ni utengeneze na wewe kuna kipande ambacho hujui kuimba, lakini nitakuweka kama uonekane tu kwenye huo wimbo. Sasa mimi sikujua ni nani. Nikasema fresh. Nikatoka zangu hapa nikaenda. Na sijaenda kwanza, nilimsumbua, sijaenda mapema. Alinipigia simu hiyo siku, nikaongea naye, sijaenda. Ikapita kama siku 3 4, kila siku ananipigia simu, lini bana utakuja, lini utakuja. Siku ipita kama siku ya 5 hivi ndio nikafikiria acha niende. Nikaenda. Nilivyoenda mimi sikujua kama ni nani. Nilivyofika pale kaniambia ndo hapa tutashuti nini tu kidogo unasepa. Tulielewana hela nyingi tu. Namshukuru Mungu, hela ambayo kidogo mahitaji yangu mambo fulani imesaidia.
Labda ulipofika pale ulikutana direct na Harmonize mwenyewe au ulifika ukutana na nani?
Mimi nilivyofika hapo nikamkuta huyo jamaa na watu wake, watu wengi wengi ni nilivyokaa kidogo hivyo walikuwa wamenipa kabisa kiti nikakaa, nilikuwa sebleni. Nilivyokaa kidogo nikaona gari inaingia. Sasa gari gani? Kuna anashuka hivi, Harmonize mwenyewe. Sasa huyu jamaa vipi? Mbona hajaniambia kama ni Harmonize? Harmonize akashuka pale, kaja tukasalimiana tu vizuri. Akaja na huyu nani huyu mwanamuziki wake huyu Ibra naye akaja hapo tukasalimiana tu kawaida washikaji hivyo yani.
Ibra. Watu wengi wamekufahamu kutokana na kufanana na Diamond Platnumz na ndio symbol ambayo iko mjini. Na pia maswali mengi wanajiuliza kwa nini umeonekana kwenye video ya Harmonize. Na kipande ambacho umeonekana wewe, mistari yake inasema hivi, nafikiri kama utakuwa hujafuatilia vizuri. Mstari wake unasema kwamba hivi, acha niligaragaze, halina meno hilo simba zee, likisha kula dem lazima litangaze. Huo ni ushamba. Ulijua kama utaonekana kwenye kipande ambacho kina mstari kama huu?
Mimi sikujua, na ndo maana mimi niliamua kwenda pale kumsikiliza ule jamaa, maana mimi sikujua kama ni Harmonize. Lakini nilipofika hapo nikakaa nikamwona ni Harmonize. Harmonize akaja tukaongea tukashuti. Mimi sikujua kama atalizungumzia hilo, na mimi sijaenda hapo kwa Harmonize kuchukua akanichukua kuniingiza kwenye video yake eti kwa nia mbaya au nimseme vibaya Mondi. Hapana, mimi Mondi bado nampenda namkubali. Ni blaza wangu. Kama yeye Harmonize aliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kumdharau Mondi au kufanya vitu vingine vibaya kwa Mondi, hapana, amekosea, sijapenda, na ningejua hivyo singeenda.
Mashabiki wanalalamika sana kwa sababu Diamond Platnumz anatumia jina la Simba ingawa anajiwakilisha hivyo kwa Simba. Harmonize anajiwakilisha kwa Tembo. Sasa baada ya kusikiza huu mstari unaosema Simba zee, alafu na wewe umeonekana bwana kwenye mstari huu ambao kiukweli unafanana na Mondi, mashabiki wanataka kukukimbia. Una kipi cha kusema?
Mimi hapo naambia mashabiki na watu wote wananiangalia, ambao wananipenda na kunikubali. Mimi sijaenda pale kwa nia mbaya, hapana. Mimi nilienda pale kama naye Harmonize ni mtu mwanadamu kama mimi, hata Mondi ni mtu mwanadamu kama mimi. Kwa hiyo mimi sina ubaya na Harmonize, sina ubaya na Mondi. Mondi akiniita nitaenda, Harmonize akiniita nitaenda, lakini ukiniita kwa ajili ya kumfanyia mbaya vibaya mwingine, hilo siwezi kulifanya. Lakini hata hivyo nilienda, sikujua kama ataimba hivyo kwa Mondi, hapana, lakini ndo imeshatokea hivyo.
Kulikuwa kuna ugumu gani wewe wa kuingia kwenye swimming pool, yani kushoot ile clip ambayo ulionekana? Kulikuwa kuna ugumu wote?
Ndiyo sababu ni kitu ambacho toka kuzaliwa sijawahi kukifanya. Cha kusema kuoga naoga, lakini sijawahi kuingia kwenye swimming pool eti kuwa na mwanamke eti kwa ajili wanakuchukua video au mfanye kitu fulani. Hicho sijawahi kufanya, lakini nilienda pale kwanza nikaangalia hata ingia kwenye maji sijui nini na nini. Jamaa kaniambia hapana. Jamini fanya tu hicho kwa mara moja. Nikasema basi hakuna mtu alizaliwa duniani anajua kila kitu. Utaelekezwa kitu utafanya. Nilivyoelekezwa nikafanya.
Sawa, tumeona paka kuna tattoos ambazo zinafanana na Diamond Platnumz alikuwa anazitumia zamani, ila siku hizi kidogo amebadilisha. Paka unachora zile tattoo inafikia stage kama hiyo, unaingia kwenye hiyo shot na vitu kama hivyo, au kugundua chochote?
Mimi ndio maana nikwambia sikugundua chochote. Kwanza mara ya kwanza sikujua kama ni Harmonize. Nilipofika nikamuona ni Harmonize na akaishafika hapo inatokea sitafanyaje. Ndio tukaenda tu basi ni shuti nao, na nilivyo shuti nao mimi sikujua kama atafanya kwa ubaya au amzungumzie Mondi vibaya, hapana. Lakini ndio imetokea kama amefanya hivyo Harmonize, amekosea, sio vizuri.
Sawa. Tuzungumze kuhusiana na malipo sasa, labda mlibageni kwa muda gani kwamba bana utanilipa shilingi ngapi na vitu kama hivyo. Sawa, umesema malipo ni mazuri, lakini ni pesa ambayo ulikuwa unaitaraji wewe?
Hiyo hela sikutegemea kama nitaipata, na yule jamaa tu alivyoniambia, nilimtajia hela kubwa, hela kubwa. Sasa nilivyoenda nikamwona Harmonize, ningetaka nitaje hela kubwa zaidi. Maana ni msanii mkubwa. Sasa nikaona basi tushaelewana na huyu hela kubwa, lakini nikiongeza tena hapa itakuwa kama ukorofi. Basi niache tu hiyo hiyo hela ambayo nipe jamaa, lakini nilizika nayo ni hela ambayo kuna mambo fulani hapa katikati imeenda sawa hivyo.
Sawa. Wakati unafanya kazi na Harmonize sasa ya kushoot hiyo, baada ya kufanya mlizungumza chochote, labda alikufuata kukupongeza au kukushukuru kwa kile ambacho umekifanya?
Kwanza alivyoniita, wakati nifika hapo alivyotoka kwenye gari aliniambia bana, mimi sijakuita hapa kwa ubaya au kuimba kwa ajili eti nikuweke kwenye video yangu kumharibia Mondi, hapana. Mimi nakuita tu, kuna kasehemu utachukua video hivyo. Lakini hivyo maliza hapo nyimbo kairusha, sio kaiachia jana. Alinipigia tu simu jamaa wake, sio yeye, yule manager ambaye alinitafuta.
Chopa.
Akaniambia bana, hapo fresh, namshukuru Mungu nyimbo inatamba vizuri, na Harmonize kashukuru, na ana shida yako tena. Nikasema hapana, ila kwa sasa hivi sitaki kwanza kwenda. Eti ana shida yangu tena, sasa shida gani tena? Yeye tushamaliza na kitu ambacho amekifanya, mimi nilikuwa sitegemei kama atakifanya hicho kitu. Kwa hiyo imeshatokea, sitaki kwenda tena huko.
Sawa, labda unamuonaje sasa Harmonize baada ya kukutana naye, kwa sababu ulikuwa hujawahi kukutana naye? Ni mtu wa aina gani, msanii wa aina gani kwa upande wako unaweza ukawaambia labda mashabiki wengine ni msanii wa aina gani, kwa sababu umemuona na umefanya naye kazi?
Mimi Harmonize kweli kumuona nishamuonaga, lakini sija kumuona live hivi karibu naye. Ndo mara yangu ya kwanza. Nilivyomuona kwanza, yeye ndo kwanza alistuka alivyoniona.
Sema kweli.
Tuka akasema, yo msenge nilikuwa namuonaona tu kwenye mtandao, kumbe kweli kafanana na Mondi. Yaani huyu jamaa kweli wamefanana. Ila huyu hata akienda sijui nje ya nchi, kwani watu watamkubali, watajua ni Mondi. Ila mwanangu nakukubali sana. Alivyosema tu hivyo hapo hapo na mimi nikamuona mtu wa kawaida. Nikamwambia fresh, shwari shwari, kwema kwema za siku nzuri. Akaja na ule nani ule Ibra.
Kaja pale tukasalimiana hivyo yani.
Kitu gani sasa ambacho umekipenda kwenye nyimbo, kwa sababu natumai kabisa utakuwa umeitizama mwanzo mpaka mwisho.
Nyimbo hiyo nimependa, nyimbo nzuri, alivyoanza mwanzo mpaka mwisho nzuri, lakini katikati alivyoongea yale maneno afu na mimi nikaonekana, ndio kitu ambacho tu mimi sijapenda. Sijapenda sababu Mondi ni blaza yangu na watu wananifananisha na Mondi, nampenda namkubali, na mimi kwenda kule sio kama nitaka itokee hivyo, hapana, lakini imeshatokea, kaongelea Mondi, sio mbaya, imeshatokea, lakini mimi sikutegemea kama itatokea hivyo. Mwimbo mzuri hivyo.
Sawa, labda kitu gani cha kumshauri sasa Harmonize?
Kitu cha kumshauri Harmonize, aendelee kupambana, aimbe, lakini afanye mambo yake kama yeye, asiwe na muingiza sijui Mondi au kumsemea vitu vibaya Mondi, maana Mondi ni bosi wake wa zamani na Mondi ndo kamsababishia mpaka leo kafikia hapo alipo. Bila Mondi hapo angefikia pale. Ndo maana atulie. Na mimi tena ni kuhusu tena Harmonize akiniita kwenda siendi, sababu mi najua alichokifanya mimi mwenyewe sijakipenda. Hivyo.
Sawa. By the way, tuachane na hizo story za Harmonize kukuweka kwenye video na vitu kama hivyo. Hatuja kuona kwenye mapokezi ya Zari, na wewe tulikuwa tunategemea kabisa tukuone.
Mapokezi ya Zari yote niyafuatilia. Nilijua kabisa Zari atakuja. Maana Zari hata amekuja. Mimi ni kwenye interview zangu za mwanzoni niliongelea kuhusu Zari. Ipo siku Zari atakuja na atarudiana na Mondi. Hicho kitu nikizungumzia na uhakika Mungu kajalia kimekamilika. Sasa hivi wanaishi pamoja. Nilikuwa nataka nije, lakini kuna mambo fulani ilikuwa imenibana kidogo kuhusu kutafuta riziki, si unajua tena. Nilikuwa nimetingwa na wateja wangu na wafanyia yani kuwatengeneza. Sasa nikawa sasa niache watu wateja wenyewe wana shida na niwatengeneze wapendeze. Kasa basi kama tena Mungu akupanga leo tuonane, basi ndo nikawa nimekaa, lakini nilikuwa natamani sana niende. Lakini sio mbaya, wote tuko Tanzania tutaonana tu.
Labda ukikutana na Zari, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Zari nikikutana naye nitafurahi, kwanza nitafurahi sana kumuona, nitamwambia hongera sana kwa ulichokifanya, maana Mondi alivyokuwa amebaki peke yake na upweke, alikuwa na mawazo mengi na mawazo yote alikuwa anakufikiria wewe tu, maana ni mtu ambaye hata kama onyesha Mondi anakupenda sana, anakupenda yani kama wewe uko na Mondi, kuna kila kitu cha Mondi waga kinakuwa wazi, kinaendelea, hata nyota yake waga inang'aa zaidi. Cheki alivyofika mpaka leo yupo kwenye trend kwenye mtandao. Kwao ni kitu ambacho nakipenda, na Mondi namshauri aendelee kuwa na Zari, wapendane, waishi na ikiwezekana hata ndoa amua we.
Kuna watu wanasema bwana Zari mzee, umri umeenda, afai kuwa na Diamond Platnumz. Unasema nini wewe?
Hayo ni maneno tu. Maana kunaweza kuja mtu hapa hata wewe, mfano mimi hapa na mwanamke wangu nimemuoa, kuweza kuja watu wanaongea bana, yule mwanamke hafai, mwanamke gani, si mwanamke mkubwa kwako, si nini. Tabia zake na alivyo, siri zake zote nazijua mimi. Kwa Mondi na Zari wakisema eti Zari ni mkubwa si nini, Mondi ndo anampenda Zari na jinsi alivyo, na mapenzi hayachagui miaka, eti huyu ni mtoto ni mkubwa, mapenzi ni mapenzi tu, mkishapendana mmependana hivyo.
Sawa, mpaka saizi blaza unafahamika kama Pacha Mondi. Tuambie mipango yako ikoje, kwa sababu tunaona yani mtu yoyote akikuona hivi anaona kweli ehe, si ndio huyu hapa Diamond Platnumz. Vitu gani ambavyo umeplani, faida gani ambazo unazipata kupitia muonekano ambao umekuwa ukifanana sana na Diamond Platnumz?
Faida nazipata sababu faida zipo, ndio maana nikwambia kuna faida na changamoto. Faida zipo ambazo nazipata, maana kuna watu wengi wananifananisha na Mondi. Nikienda hapa na pale, siwezi kutoka hapa niende sehemu bila watu kuniongelea, hapana. Lazima ndo Pacha Mondi ndo nini hivyo. Na faida ambayo naipata ni kama vile nimeshirikishwa, Harmonize kanishirikisha kwenye nyimbo yake, japokuwa alivyofanya mimi sijapenda, lakini nimefaidi, nimepata hela, namshukuru Mungu. Sasa hiyo ndo faida naiona, na kuna baadhi ya sehemu nyingi watu wananiitaga hivyo hivyo, kuna vitu ambavyo navifanya kuhusu hata biashara yao nini, napata riziki, namshukuru Mungu.